Karibu tena mtazamaji, bila shaka kila Alhamisi ni mduara na mduara ni yako. Mtazamaji, wiki imekuwa kuu na makuu yake, na moja kabisa ni kunaswa kwa gavana Wamatangi wa Kiambu ambaye alinaswa na maafisa wengine wanane wa kaunti kwa tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 230 za umma. Mzozo wa hazina ya CDF, wabunge wateta bungeni baada ya Raila Odinga kuwasha moto upya tena kusema fedha zitolewe kwa wabunge zipelekwe kwa magavana. Magavana wenyewe wanasemaje? Natembeya atasema. Na la tatu mtazamaji, ni mawaziri na makatibu wapya wa Ruto. Mawaziri Hannah Cheptumo na Geoffrey Ruku waliapishwa pamoja na makatibu 14. Watachapa kazi ama itakuwa namna gani? La nne mtazamaji, na kuu zaidi ni kwamba Gachagua na Natembeya wanasema maisha yao yamo hatarini. Gachagua alimwandikia barua inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja akitaka ulinzi, naye Natembeya akasema sitaimba wimbo wa Rais William Ruto hata kama ninawindwa. Ndo maana tuko hapa siku ya leo mtazamaji, kaunti 26, kaunti ambayo inajiita Kenya ndogo. Wanasema makabila yote yako papa hapa, lakini zaidi wanasema hapa ndo makao makuu ya vuguvugu la Tawe, ukipenda Tawe Movement. Mwanzilishi nani? Si mimi Lofty Matambo, si Lois Wangui studioni, si wewe mtazamaji, ni gavana wa kaunti hii, Gavana George Natembeya. Karibu sana kwenye NTV na karibu kwenye Mduara.
Asante sana Lofty, pia karibu kwenye gala la kitaifa Trans Nzoia County.
Ehe. Mnatulisha.
Kabisa.
Nilifikiria nikifika katika afisi yako nitaona mahindi tu yamepambwa huku, ndo mapambo ya afisi yako.
Ugali iko hapa hapa ni ugali tu.
Ehe. Hapa ni ugali.
Tukisusia kulima mahindi Kenya lazima kuwe na njaa.
Aha.
30% ya chakula natoka hapo.
Naam. Inatoka hapa. Naam, kabla kuzama zaidi kuangalia chakula kina nini, gala liko na nini, kawaida huwa tunasema mduara unaanza sasa.
Ni cosmopolitan county. Kabila zote ziko Trans Nzoia hii. Tuache kupigapiga makelele sana kuhusu mambo ya ukabila, maana mimi na challenge wala ambao wanasema tuko na ukabila, I'm challenging them. Kama kutakuwa na mtu ambaye ataenda kutoa cabinet ya county ambayo inafanana na yangu kwa upande ya jinsia na kwa upande ya regional balance, kwa makabila yote yako ndani, ulete kaunti moja ambayo inafanana na Trans Nzoia, haswa katika hii bonde la Ufa Rift Valley, na mimi nitajiuzulu, nitawacha kazi. Maana kuna wale watu ambao wanapiga tu mdomo ukabila kwa sababu ni utamu kuongea mambo ya ukabila, lakini reality ni nini? Practically ni
Gavana, hiyo ni leo. Sauti hii funguzi ni ya leo, wakati ambapo ulikuwa unasherekea ama unahudhuria mahafali ya wanachuo ama wanavyuo vya anuai zaidi ya 800 na ilikuwa hafla nzuri, lakini najua ulikuwa unazungumza, labda wengi watajua ulikuwa unajibu moja kwa moja seneta wa Nandi Samson Cherargei ambaye alizungumza, na nafikiri nitamnukuu katika matamshi yake ili tuanishe na pale, ni kwamba anasema kwamba as we speak vitu kwa ground ni different. As we speak the governor of Trans Nzoia and his deputy Mary Philomena do not see eye to eye. So things have gone back to default settings. Naisoma kimombo, mtanisamehe lugha ya mkopo. This is the side effects of his tribal undertones. Uhusiano wako anavyozungumza kwamba unaharibiwa na matamshi chochezi, japo umejitetea, ana mashiko, maana mwisho alisema kwamba mwisho wa huu mwaka atakuwa ametimuliwa afisini. Bwana Cherargei.
Mimi niko na shida kidogo kuyajibu matamshi kama hayo, maana ni matamshi ambayo hayana msimamo wote.
Naam.
Sisi tuko Trans Nzoia, yeye yuko kule ndani Nandi, yeye ni seneta wa Nandi. Mbona alishughulika na masuala ya Nandi? Sisi tunajua kwamba hata yeye na gavana wasikizani. Juzi alikuwa anapigana na Murkomen mpaka sio akapelekana kotini. Uhusiano wangu na my deputy governor, yeye namhusu nini? Anasema mambo ya ukabila, na mimi naomba kwamba haya masuala ya kuongea mambo ya ukabila Trans Nzoia leo ikuwe ni jambo la mwisho, maana watu kutoka nje ndio wanaleta ukabila katika kaunti yetu ya Trans Nzoia. Deputy wangu sio Mluya, ni wa jamii wa Sabaot. Mimi kama ningekuwa mkabila, mbona sikuchagua mkabila akuwe deputy wangu?
Yeah, hiyo ni swali la kwanza. Jambo la pili ni kwamba katika serikali yangu kwa cabinet nimeweka jamii zote. Kuna jamii ya Waluya hapo, wale wanaitwa Wabukusu, kuna Luya 17 wako hapo. Kuna jamii ya Wakalenjin kwa cabinet yangu, wale ambao na cabinet karibu watu 12 wako wanne hapo. Kuna Mjaluo hapo, kuna Mkikuyu hapo. Ndiposa mimi nilikuwa natoa challenge ya kwamba kama kuna cabinet yote katika taifa la Kenya, katika counties ambayo ziko cosmopolitan, ambayo inakaa kama yangu, waniambie ni gani.
Naam.
Na pili pia huyo Cherargei pia alikuwa anasema kwamba yale mambo wanasema ni mgandamiza deputy governor, kwa hivyo nile nafanya ni femicide.
Alisema unafaa kuchunguzwa na muungano wa viongozi wanawake wachukulie kama dhuluma na ambayo yanafananishwa hata na mauaji kwa wanawake.
So bila ningependa kumjibu ni hivi kwamba katika cabinet yangu pia 50% ni wamama. 50%. Hakuna cabinet nyingine Kenya, hata ile ya Rais Ruto iko hivyo. Wanasema ni progressive, lakini yangu 50% ni kina mama, 50% ni wanaume. Na wale ambao hata wanashikilia zile nyadhifa kubwa kubwa kama deputy governor ni mama, county secretary pia ni mama. Hatujawapatia zile departments ambazo ni za chini. Jambo la pili ni kwamba kuna wakati tulikuwa tumeitwa kule kwenye seneti masuala ya kuhusu yale unaongea tu vile tumebalance mambo ya makabila katika serikali. Na pia ningependa kuchallenge kama kuna kaunti yote ambayo inakaa kama Trans Nzoia. Maana kwetu katika serikali yangu 55% ni kina mama.
Ni kina mama.
Wanaume ni 45%. Difference ya 10%. Hii serikali yangu ni serikali ya mama, kuanzia kwa cabinet mpaka kwa mainstream public service, sisi tuko mbele. 55% female, 45% men. Na hii report iko kwa senate.
Naam.
Huyu jamani senator, mbona tu wasomi report ambazo nawapatia?
Ajionee mwenyewe.
Ako nazo kule. Sasa tunasema uongo tu, angalia aone kwamba yale maneno Natembeya anasema ni ya ukweli. Hawa jamaa ndio wako na chuki.
Kwa nini wawe na chuki na wewe bwana Natembeya?
Kuna mambo mawili vile mimi nafikiria. Jambo la kwanza ni kwamba wakati nilikuwa regional commissioner, county commissioner kule Narok, alafu baadaye nikapelekwa kwa regional commissioner kule Rift Valley. Kuna kazi ambayo nilipewa na serikali kuondoa watu kutoka msitu wa Mau. Na wakati huo kulikuwa na siasa kali cheche kati ya Kenya na Tanzania, maana Serengeti yenyewe ilikuwa inakauka. Mto Mara ukikauka Serengeti basi wanyama wapo tena.
Naam.
Tanzania ilikuwa imetuwekea pressure sana. Na mimi nikaenda kaangalia kwenye vyanzo vya maji nikapata kuna familia chache wamejenga makazi hapo. Na unajua ile kazi Raila alikuwa amejaribu ikamshinda hata akapoteza kura. Very sensitive. Mimi nikasema wacha nipambane na ile swala. Na nikafocus hapo. Nikasema hatutamdhulumu mtu, lakini watu kutoka nao watafanya nini? Watatoka. Hawa jamaa ambao naona wanapiga kelele saa hizi wananiingilia, walinivuruga sana.
Ule wakati.
Yeah, walikuwa nipigia simu nikikuwa county commissioner, wachana na hiyo kazi, tutakumaliza, tutafuta kazi leo. Nikakuwa promoted nikaenda kule Nakuru na ndio kazi nikaipiga nikaimaliza, nikaondoa watu. Unfortunately, wale watu wengi ambao walitoka kule msitu ni watu wa jamii yao. Kulikuwa na wengine hata Waluo walikuwa pale, Waikuyu walikuwa pale, Wandorobo walikuwa pale ndani, hata Wamasai walikuwa pale ndani, lakini wale wengi walikuwa na wajamii yao. So wakaona kwamba Natembeya anafinya jamii yao.
Kwa hivyo unasema ni vita vya kikabila?
Ni vita tu wananiwekea, wanasema kwamba labda nilifinya watu hao. Na jambo la pili pia naona wananifuatafuata ni kwamba wanaona huyu Natembeya ni kama anaongea ukweli sana. Ya yale masuala ambayo yapo saa hizi, mbona kila mtu yote amenyamaza, Natembeya anaongea, kwani yeye ni nani? In other words, hao jamaa wanaona kwamba taifa la Kenya ni kama shamba lao. Yeah, sio letu sisi wote. Ni lao, maana wako na uongozi saa hizi, wewe nao wanaongea kama nani?
Kama nani?
Lakini ukienda kwa katiba inakupatia fursa ya kuongea, freedom of expression iko. Tunaweza tofautiana kimawazo na kiopinion na kuna shida, lakini kutoa yale maoni lazima tufanye nini? Lazima tuyatoe tu.
Naam, gavana, kabla tuingie katika msukumo wako ambao mbona gavana Natembeya ndo azungumze na rais wakiwa jukwaa moja, wakiwa hafla moja, kwa nini Natembeya mpaka ukaanzisha vuguvugu la Tawe? Tutalizungumzia, lakini kabla hapo jipya zaidi unasema kwamba unawindwa uwawe kwa sababu umekataa kuimba wimbo wa rais. Mkenya anataka ithibati. Ni kipi kilikufanyikia? Ulifuatwa na nani? Ulishuhudia nini ndo ukasema kwamba serikali inakuwinda?
Unajua, wakati siasa inashinda watu, siasa unajua ni kuongea na kutoa sera, na wananchi wanakubali ama wakubali. Wakati watu wanaona kwamba wamezidiwa kidogo na siasa katika Trans Nzoia, wanakimbia kwenye vyombo vya dola.
Tools of terror, coercion and intimidation. Polisi, vyombo vya dola wanakimbia kule. Shida ya viongozi wetu Trans Nzoia, wale ambao wanafanya fitina fitina kwa serikali, ni kwamba pia wako na mdomo mrefu. Wakisha kwenda kule, vile mambo ambayo wanaambiwa kule, hata wanarekodi wale maofisa ambao wanasema wanatembea amefanya vitu mfanye hivi, wanarekodi. Wakija kule wanapiga kifua na kusema huyo tumemmaliza, na wako kwenye hafla wanaongea kule kwenye hafla pia wanajua pia tuko na watu hapo, wanacheza zile recording zao vile wamenipangia watanifanyia nini.
Naam.
So unajua vile wanafanya. Alafu unaenda kwa matanga kama ile ya Chebukati, unapata rais anakuja the following day, kumaanisha kwa mimi nimekuwa kwa serikali, kumaanisha kwamba area yote ilikuwa na security agents. Rais hawezi kwenda mahali kama security yapangwa vizuri.
Naam.
Alafu governor anakuja pale, ya, anaviziwa na okora, magari inapigwa mawe, maofisa wangu leo security unapigwa mawe, driver karibu anakatika shingo. Ya, na pale hata pale kulikuwa na maofisa wa ngazi ya juu kwa serikali. Na unajua wale ambao walifanya jambo kama hilo ni watu ambao wanajulikana, maana wakipanga kila mtu alikuwa anasikia hatua gani ilichukuliwa.
Ni wabunge, ni mawaziri, ni akina nani haswa?
Inaitwa cognizable offense, ambayo ofisa wa usalama ambayo kwa pale anatakana kuchukua hatua bila kwenda kutafuta court order. Yeah, ni wajumbe, ni wajumbe wetu tu hapa Trans Nzoia, wale ambao wanajifanya kwamba wako kwa serikali. Unajua kuna ile ukanu imeanza kurudi kwamba atukikuwa kwa serikali wewe unajiona wewe ni muhimu sana kuliko watu wengine.
Naam.
Kenya tu nakubali kwamba wengine wako ndani ya serikali, wengine wako nje ya serikali, lakini sisi wote tunafanya kazi pamoja kwa madhumuni ya kujenga taifa la Kenya. So wale ambao kule ndani wanajiona kwamba kwa ndani ya serikali kwa pengine sasa wanaweza fanya vile wanataka na hakuna kitu kitafanyika kwa na ni ukweli wanafanya, lakini hakuna hatua inachukuliwa.
Hakuna tena.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza wasiwasi umekuondoka, manake ni juzi ukiwa katika vyombo vya habari ulizungumza Radio Sulwe na vile vile baadaye ukarejelea leo. Hali imetulia ama bado unawindwa tunavyozungumza?
So ile swali labda waendaji waulizwe kwamba watu wananiwinda, mimi vile mimi naona ni kama bado nawindwa.
Bado wanakuwinda?
Labda wanafanya vile anaitwa tactical retreat, waone vile hali itakuwa na warudi chini.
Yes.
Unajua asidi hana sababu. Yeah, hao jamani maasidi tu. Unatafutia mtu makosa mwekelee ile mharasi. Na unajua bwana, hii mambo ya vita dhidi ya ufisadi kwa mfano ni vita vya kisiasa.
Naam.
Yeah. Mtu anataka kuharibia jina, so atakuja kuvamie na wanabeba makaton. Hizo makaton kama kuna mtu ataangalia hakuna kitu hapo. Yeah. Wameweka hata manguo kwa makaratasi hapo. Unafikiri wamebeba evidence kweli kweli. Alafu anakusa kusema kwamba tunamchunguza, investigation zinaendelea. Unajua wamekupaka tope.
Naam.
Yeah, wamekupaka tope na ile ndio, hiyo ndio objective tu, akuwekee kitu akuja kushika alafu inakuwa hivyo wamekupaka tope, so naenda unabeba na hiyo, unabeba na hiyo tope. Hiyo ndio lengo hasa ya hii mambo wanasikia yote yanafanyika.
Swali kuu gavana, tunataka tusikize wananchi wanasemaje, manake wanasema inachukua ujasiri mkubwa sana mtu kutoka kusema mfalme uko uchi. Nataka nisikize kama wananchi wa kaunti yako wanasemaje kukuhusu, lakini kabla hapo naona umeshtuka gavana.
Sijashtuka kusema mfalme ako uchi na ako uchi ni jambo zuri.
Hujashtuka? Ni jambo zuri.
Kule kunyamaza na mfalme.
Ashikilia hapo kabla uchachawize. Ilikuwaje sadfa kwamba wewe na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua siku moja mnasema nyote mnawindwa muuawe? Uhusiano wenu ukoje? Labda mlipanga? Ndio maswali watu wanajiuliza kwamba nyote mjitokeze siku moja kufanya hivyo.
Mimi hata nikitoka kwenye interview ndio Kaikai aliniambia ile story umesema pia Rigathi amesema.
Naam.
Sikuwa na habari mimi. Lakini najua Rigathi sio lazima aseme. Mimi kwa mfano, other than kupigwa mawe siku ile kwa Chebukati, hakuna jambo lingine lilifanyika other than kuona ni kama watu wanakufuata fuata.
Naam.
Lakini yeye anajua kila mara anaenda kule kanisani anapigwa, akienda wapi anapigwa, anaenda wapi anapigwa. Yake sio ni obvious. A report, asipo report anajulikana kwamba anafanya nini?
Anapigwa.
Anapigwa vita. So ilikuwa tu coincidence. And by the way, mimi husema kwamba serikali iko na vile vyombo vya dola, wako na intelligence, wako na nini. Wakitaka kujua kama anatembea anaongea na Rigathi, hata nilikuwa natumia timu Mulika Mwizi, watajua.
Je, unaongea naye?
And hata siku moja alikuwa naibu wa president, hata saa hii hatujawahi kuongea, lakini najua tulikuwa kwa utawala pamoja, kwa premier administration, alikuwa mbele yangu kidogo, mimi nikuingia, alafu kidogo akatoka.
Hamjazungumza. Manake
Hii sio adui yangu, lakini kusema kila siku tunaongea ama tunapiga siasa, waseme ni wapi? Yeah, lakini naona mawazo yake na yangu yanawiana kabisa.
Manake kauli za wengi na ndimi fiche fiche ni kwamba una uhusiano wa karibu na Rigathi Gachagua, mnazungumza na hata wewe ndiwe kioo mbele, lakini yeye yuko nyuma, manake yeye pia anaipinga serikali kivyake na wanasema pia anakutumia vile vile na kuna mpango hata wa wewe kwamba uwekwe kuwa naibu rais wakati fulani mwaka 2027 kwamba utawania kile kiti. Kwa hivyo unasema hujawahi kuzungumza na Rigathi katika masuala aina hiyo wakati wowote?
Rigathi alikuwa kwa Kenya Kwanza.
Naam.
Mimi nilikuwa kwa Azimio.
Naam.
Watu wa Kenya Kwanza wakakuwa na matatizo na Rigathi wakamuondoa. Mimi sijua matatizo ilikuwa ni yapi.
Ehe.
Na mimi kama Natembeya, mimi na Rigathi sio maadui. Usinisukumie maadui wako. Mimi sina sababu hata kidogo kwa sasa kukuwa adui wa Rigathi. Na Rigathi hata akinipigia simu saa hajapiga, akipiga nitashika.
Aha. Akipiga utashika.
Nitashika.
Haya, tuwasikize sasa wananchi wa Trans Nzoia wanasemaje kuhusu mfalme wao, gavana wao.
Na amejaribu kuhusisha hasa kabila zote, jamii zote zimeweza kuhusishwa kikamilifu. Tukiangalia katika cabinet yake tunaona kwamba alijaribu kubalance vizuri. Pia amepea kipaumbele masuala kuhusu mambo ya agenda.
Mambo tunasikia kuhusu kituo cha afya pale, kuna cheche mingi za maneno pale ambazo zinaendelea na zinaguza yeye sana. Mahala pale kama angeweza kuangalia na arekebishe shida ambazo zinaendelea kuhusu sekta za afya.
Yeye anaongea umoja wa Waluhya, hao ndio wanakuwa wadui kwa yeye, hao ndio wanaeneza ya kwamba yeye ni mkabila, yeye anafanya kazi mbaya, lakini yeye kulingana sisi kama wanakaaji wa Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga as a whole plus Kenya mzima, is the person ambaye ataweza kuunganisha Waluhya tuko.
Tena kanjo sasa tunaona wanakuja na uniform. Kitambo ilikuwa wakati ya huyo gavana mwingine alikuwa anakuja tu mtu ni raia, tunafikiri ni kanjo na kumbe ni raia hata ni.
Gavana Natembeya, penye huko watu wanakuharibia jina kwa sababu ya hospitali, na kama unasikia, make affirmative action ya kwamba uangalie hospitali na ujue iko na shida.
Naam. Bila shaka ukitazama baadhi nusu ya wananchi wanakusifia kwa kuwa umeleta mageuzi, mabadiliko, wanasema kanjo siku hizi wanavaa sare si kama kitambo. Lakini kunao pia wamesema kwamba uliingia ukapata tatizo katika huduma za afya, haswa hospitali ile ya rufaa ya Wamalwa Kijana, na kwamba hadi sasa wanaona umelalia masikio. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Yale maoni maana kama 99% wanasema nimefanya kazi nzuri.
Wanasema dole.
Yeah, wale ambao wanasema labda kuna dosari kidogo ni wale wanaongea mambo ya hospitali. Na wakati tuli katika serikali, ile mambo ambayo wakazi wa Trans Nzoia labda wanasahau kwa haraka sana ni kwamba tulipata sekta ya afya ambayo ilikuwa imecollapse. Kwa sababu hospitali zetu zote tuko na sub counties 5. Sub county hospitals zote zilikuwa zimeshushwa hadhi. Zote zilikuwa ni health centers. Kumaanisha kwamba asikuwa zinatoa huduma ambayo inastahili kukua ya sub county hospital. Kwa sasa tumeinua hospitali 9 sio kwenye hadhi ya sub county hospital. Na hiyo makelele huwezi kuyasikia kule Endebess, kule Saboti, kule Matunda, kule Tulwet, kule Kapsara, hiyo kelele huwezi kuisikia. Tabu kidogo iko hapa, hiyo hospitali inaitwa Wamalwa Kijana Teaching and Referral Hospital.
Shida iko wapi?
Tukiingia kwenye serikali, kwanza yule governor alikuweko akiondoka wiki ya mwisho alienda akatangaza kwamba hospitali imeisha, officially opened. Tukija tukapata hospitali ambayo haikuwa imekamilika. Na kule mahali kulikuwa na hospitali ilikuwa inaitwa Kitale County Hospital. Ile hospitali ilijengwa na wakoloni na ilikuwa imekuwa condemned. Mimi nilienda pale usiku mara tatu na nilikuwa natoa machozi kila mara naenda pale. Maana napata wagonjwa wamelala juu ya kitanda, wengine wako chini ya kitanda.
Naam.
Wahudumu hata hawana mahali pa kukaa. So tukaamua kuhamisha hospitali iende wapi? Iende kule Wamalwa Kijana Teaching and Referral Hospital. So haya mambo ambayo wanasema ni challenges kidogo ambazo zinakuwa changamoto wakati unaanzisha kitu kipya.
Naam.
Maana ile hospitali sasa inatakana kuwa ni referral hospital, kwamba hizi zingine zinatakana kurefer wagonjwa. Lakini pia jambo kubwa ni kwamba kumekuwa na lot of resistance. Kwa sababu
Nani anazuia kwamba hospitali isiishe, hospitali isifanye kazi?
ile resistance ambayo iko ni kwamba ile hospitali ambayo tulifunga, kuna watu walikuwa wamefungua biashara hapo. Kuna pharmacies hapo, kuna makliniki hapo, kuna ma x-ray, kuna ma CT scan. Kulikuwa na ile uhusiano na hospitali. Na ule uhusiano ulikuwa mzuri. Wacha tu tuseme tu kweli ulikuwa mzuri, maana kuna madawa yetu yalikuwa yanapotea, yanaishia pale kwa hizo pharmacies. Kuna wagonjwa wetu wakiingia pale kwenye hospitali, anaulizwa kama ako na insurance, anatolewa pale, anapelekwa hapa. Kule kumekuwa mbali kidogo.
Naam.
Yeah, sasa unapata ile uhusiano ambayo ilikuwa imefanya nini, imevunjika. Na kumekuwa pia na reluctance na some of our medical officers Kuchukua ushukani in terms of administration. Hata ukiambia bana, wacha nikupatie moja ukue si unapata watu hawataki.
Naam.
Ya maana pia unajua pia kuna hii kitu ambayo inaitwa conflict of interest. Unapata madaktari wetu na mahudumu pia wako na private practice.
Aha.
Na sio Trans Nzoia tu. Hii ni problem ambayo iko hata watu wanapiga kelele matatizo ambayo iko Trans Nzoia, nafikiri Trans Nzoia peke yake.
Hata kwingineko. Naam.
Haya matatizo yako kila mahali. Hizo challenges tumeanza kuziaddress vizuri, and in another 6 or so months, yeah, ile saizi nafanya kazi.
Hospitali itakuwa inafanya kazi.
Hata wale ambao wanapiga kelele saizi, hata hiyo loft ukitoka hapa, pita hapo tu.
Nikapimwe damu.
Uone tu kama kuna kazi inafanyika ama haifanyiki. Kazi inafanyika. Wale ambao wanapiga mdomo sana ni wale ambao wanasoma vitu kwa mitandao ama wanasikia wanasiasa.
Naam.
Sasa unajua wanasiasa wa Trans Nzoia wamepata hiyo sasa ndio my Achilles heel.
Aha.
Sasa wanapambana na hapo na ilikuwa ni yao wale watu wa Ford Kenya ndio walianza kile watu wakakula fedha.
Hiyo hospitali.
Kwa sababu ambayo mimi nilisema hiyo space siwezi kuiwacha. Maana mimi ningekuwa kama magavana wengine ningesema huu sio mradi wangu.
Naam.
Na iko na madai ya ufisadi, walitumia 1.6 billion kujenga ile hospitali. Mimi nimetumia shilingi 150 million, nimejenga another hospital hapa imeisha in less than 2 years, inaitwa Tom Mboya. Kumaanisha kwamba zile fedha ambazo mwenzangu alitumia kujenga ile hospitali, ningejenga Tom Mboya 8.
Unasema zililiwa.
Of course 1.6 billion za kujenga Kenyatta Hospital mbili ama tatu, sio fedha kidogo. So nikasema hizi fedha zote zimetumiwa hapa, mbona mimi nikuwe tu kama magavana wengine kusema kwamba mradi sio wangu, niwache nianze wangu.
Naam.
So nikasema wacha nichukue niumalize, maana pia kule tuko na challenge. Haya matatizo kwa teething challenge, watu wanaongea ni kama Natembeya amekuwa serikali miaka 10.
Ha.
Ni miaka miwili tu, miaka miwili. Wanipatie muda mimi ninyoroshe hii kitu.
Naona unaongea kama Rais William Ruto, pewe muda, lakini tuache hapo, tutamzungumzia rais baadaye. Kuna mmoja pale amezungumzia kwamba bado matamshi chochezi, chuki pia anaungana mkono, ama hajasema kwa matamshi hayo, lakini nataka nikukumbushe labda kauli moja ambayo bado Cherargei alisema katika seneti. Katika video yako moja ambayo inasambaa katika mtandao wa TikTok, ukizungumzia baada ya Rais William Ruto kwenda eneo, wengi wanaotafuta vitambulisho Northeastern ni Wasomali kutoka Somalia, na wengi ile vetting committee huwa wanaipatia pesa. Itafika mahali hao watu watakuja kwa wingi, hata MCA atachaguliwa kutoka huko, mbunge, gavana, hata rais atachaguliwa, na hata kwa Mkenya. Mkenya akisikiza video na matamshi kama haya, na kama alivyosema mmoja wa wakazi na wanavyosema pia wapinzani wako wengine kama Cherargei, huoni kama haya matamshi huenda yakagonganisha jamii hii na jamii zingine za Wakenya?
Haiwezi.
Kwa nini?
Tunatoroka ukweli. Ile jambo nimesema nitarudia tena mahali pengine popote pale, maana mimi nimefanya kazi huko na ninajua. Si kusema kwamba Wakenya wa kiasili ya Wasomali ambao ni Wakenya wasipewe vitambulisho, hata wasifanyie vetting kama itawezekana. Lakini unajua hizi mipaka ambayo mzungu aliweka, the artificial boundaries. Unapata jamii moja iko Kenya na ingine iko Somalia. Ile jambo ambalo kusema ni kwamba pia mimi nilisema hata hapa kwetu hapa kuna Wabukusu ambao wako Uganda na wengine wako Kenya.
Naam.
Wale watakuja kuregister hapa, mbona wanaficha wasemi hiyo? Wana focus kwa Somali. Maana rais pia akitoa mambo ya vetting, ndio mimi nasema wakati mwingine rais huwa hakuwa informed vizuri.
Naam.
Hakuwa anajua kwamba vetting inafanywa mipakani kote. West Pokot wanafanya vetting, Turkana wanafanya vetting, Trans Nzoia tunafanya vetting, Bungoma wanafanya vetting, Transmara inafanywa vetting, Tana River inafanywa vetting. All those counties ambazo kwa mpaka zote zinafanywa nini? Vetting. So wakati anasema kwamba ni Wasomali peke yao, mimi nilijua kwamba hajaelezwa vizuri. Na ukifungua hata wewe Lofty wewe unaweza kuwa bibi bila kufanyia vetting.
Naam. Naogopa kumwaga mtama kwenye kuku wengi.
Waambie mama ni mrembo na wanamchukua tu. So vetting inamaanisha kwamba kuna jamii iko Kenya na pia iko Somalia.
Naam.
Kumjua Mkenya ni yupi na Msomali kutoka Somalia ni yupi, ndio wanaweka nini? Vetting. Sasa hizi chifu anaambia yeye ndiye atakuwa anapeana vitambulisho peke yake. Watu wamekuja hapo wawili. Mmoja anatoka Somalia, mwingine anatoka Kenya na wote ni Wasomali.
Naam.
Huyu chifu atajuaje kwamba huyu ni Msomali wa Kenya na huyu ni Msomali wa Somalia bila kuwa na vetting committee?
Kwa hivyo shida yako haikuwa Wasomali wa Kenya, ilikuwa ni wale wanaofanya kuja.
Wasomali ni marafiki zangu na Wasomali wanajua mimi nimekuwa DC kule Kamkunji.
Naam.
Eastleigh iko Kamkunji. Mimi mwenyewe nilitoa amri kwa DC kwamba wananchi wa Kisomali wasitembee na vitambulisho, kwa sababu askari walikuwa na waharas. Anaambia toa kitambulisho, akitoa kitambulisho hivi anaambia basi nipe kitambulisho, kwa sababu anataka pesa.
Aha.
Wananijua mimi nawapenda sana, lakini pia wale jamaa ambao walikuwa wanakuja kutupiga mabomu huku hawakuwa Somali wa Kenya, walikuwa Somali kutoka Somalia.
Mbona watu wanaona kwamba Natembeya amesema kwamba Somalia wasipate vitambulisho? Vile nimesema tu Wabukusu wa Uganda ama Wamasai wa Tanzania wasipate vitambulisho, ndio nimesema pia wageni kutoka Somalia vetting ili kutujue kwamba huyu ni Mkenya na huyu sio Mkenya.
Wafanyiwe uhakiki na tathmini.
Hiyo ndio vetting.
Haya, hebu tusikie hii sauti kuhusiana na swala hili kwamba je, hiki kinaweza kuwa kigezo cha wewe utimuliwe katika afisi?
Wale ambao wanataka kufanya impeachment, mimi niko na wabunge wangu hapa, ma MCAs, tunafanya kazi vizuri. Hii mambo ya impeachment, hii mambo ya arrest, hii mambo, it was put up for a reason, not to intimidate or to scare or try to guard people. Iko na sababu, impeachment iko na sababu. Don't use impeachment for fun. Hivi najua nitagonga miaka yangu ile wapenzi wa Trans Nzoia watanipatia, na kama Mwenyezi Mungu amesema Natembeya ataenda kule juu, hata ukifanya nini, ni kama ile ng'ombe ambayo inataka kuzaa, hata ukileta wanaume washike, hiyo damu itatoka kama itatoka. I'm not afraid of anybody. Mimi naogopa tu Mungu peke yake na labda uji moto kidogo, lakini
Gavana, katika matamshi yako hapa ni kwamba umesema utapiga ile miaka wana Trans Nzoia walikupa, sijui kama itakuwa ni 5 tena ama itakuwa namna gani, watasema tawe kwako, lakini nataka kuoanisha sauti yako na kwamba inasemekana katika kaunti huelewani na seneta wako Allan Chesang, wengine wakasema wewe na naibu wako hamli sahani moja. Seneta Cherargei alizungumza tukamsikia. Wewe na Spika Moses Wetangula, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, umesimama mwenyewe katika kauli yako ukasema Waluhya wanaoweka tegemeo lao kwa hawa watu wawili wamepiga miss. Mbunge wa Kiminini Kakai Morris Bisau, pia inasemekana hamli sahani moja, wewe na yeye ni pamba na moto. Ilionekana wakati uliozungumza mwenyewe kabla ya mazishi ya Wafula Chebukati, ule mkesha wake, na wengi wanajiuliza mbona mtu mmoja ukosane na hawa watu wote walio na shida ni hawa watu wengi ama ni wewe? Ndio wengine wasema utimuliwe.
Mimi siyakosana na wao, nimekosana nao kivipi? Hii ingine najua ni mshene, ni mshene tu.
Naam.
Kwanza deputy wangu yuko, yeye mwenyewe alikurupuka. Akaenda mpaka kwa Senate, akaenda kwa NCIC, akaenda wapi, baadaye akarudishwa hapa. Nikamwambia gavana, fanya na deputy wako. Si anafanya kazi.
Na mnafanya kazi pamoja, mnakutana kila siku.
Seneta wangu huyu Chesang huyu ndiye anafanya wengine wanasema mimi ni mkabila.
Naam.
Mchumba wake ni waziri wangu. Mbona siambia mama atoke kwa serikali? Wakenya wajui hiyo. Kwa sababu ya hypocrisy, unafikiri mimi ni mbaya, nimemwajiri bibi yake yako kwa kabineti yangu.
Na gavana, hilo watu hawatasema Wakenya kwamba ni mapendeleo ya kikabila, ile wa Mombo wakasema nepotism.
Sasa yeye analalamika kwamba mimi yeye ni senator nimeajiri bibi yake, shanambia baba mama basi kataa kazi, itaonekana nepotism.
Na wewe mwenyewe ukiulizwa unasemaje hapo?
Itakuwa ni nepotism, itakuwa ni nepotism wakati mimi nimeajiri bibi yangu kama mtoto wangu.
Naam.
Hiyo ni nepotism. Maana ni watu wa familia yangu. Mimi nasema tu kwamba mke wake ni waziri wangu.
Na halizungumzii.
Na huyu waziri huyo mke wake sio Mbukusu. Hiyo ni ukabila kivipi? Jambo la Wetangula na Mudavadi, hiyo ni siasa yetu ya Waluhya.
Aha.
Sisi kama Waluhya tumesema kwa siasa hawa jamaa hawajatufanyia chochote. Kwa sababu ile kazi ambayo wanafanya kwenye serikali ni serikali kupeana impression, optics kwamba Waluhya wako ndani ya serikali. Haya maneno nimekuwa nasema ni ya ukweli. Wakati baba ameingia kwa serikali, umemsikia Mudavadi? Hata akienda kwa mikutano, Kindiki anaongea, anamwamsha Raila, anamwamsha rais. Ile nambari 3 kwa nasema Waluhya nambari 3 iko wapi? Saa hizi Wetangula mwenyewe unasikia kitu ya uspika anataka kung'olewa. Mambo yapo kule mitaani, wanasema sio Otiende Amollo sijui nani anakaa pia, ukimuona siku hizi anakaa vipi, ni kama yule paka amevaa nini? Amenyeshewa. Nilikuwa nawaambia kama umepelekwa kwenye ile meza na jamii yako, huwezi ukatishwa na mtu. Maana ni jamii imekupeleka pale.
Naam.
Jamii ya Waluhya kama jamii namba 2 katika taifa la Kenya, tuko na nafasi na fursa ya kujipeleka kwenye meza bila kupitia kwa mtu mwingine. Kama Wetangula kwa mfano alikuwa amepeleka kwenye meza na Waluhya, tungekuwa tunapiga kelele saa hii kwamba na akitolewa kungekuwa na maandamano makubwa sana saa hii. Saa hizi Mudavadi akifutwa kazi, tu maana wote wako na payslip, wanalipwa na president.
Naam.
Akitolewa kwenye payslip, nini kitafanyika? Wetangula king'olewa, nini kitafanyika?
Naam.
Na labda ile maneno mimi naongea hivi, hata kama pia mimi nawindwa windwa, hao wanaweza kuyasema.
Wakutetee.
Wangekuwa walifutwa kitambo.
So wanafaa kusimama wakutetee labda.
Lakini mimi kwa sababu nimechaguliwa na wananchi, Lazima waende kule kwa Senate kupika pika porojo, waende kule kwa EACC, waende kule kwa DCI.
Naam.
Hawezi kuja direct. Wache leo Mudavadi aseme vile mimi naongea hivi. Uone kama hata lala kule kwa boma ya baba yake kule Sabatia.
Gavana.
Atakimbizwa mbio kwa sababu nasema jamii kusikizwa, enda na nguvu ya jamii. Usiende ukatakata kona pale ukwambia wewe ukikaa hapa Waluya wataone kama uko ndani ya serikali, lakini hauko ndani ya serikali. Wanaona wakati rais alikuja kulaunch miradi kule kuku Western juzi.
Naam.
Alikuja kulaunch nini? Sema tu mradi moja bilioni 1 ambaye alikuja kulaunch. Ile 30% unasema alikuwa amekubaliana, iko wapi? Kwa sababu hao jamaa hawakwenda kule kwa meza. Ile kura ambayo rais alipata kutoka Western, kutoka Bungoma, ile kura ni 200,000, na hata hii kutoka kwa wale watu ilikuwa kutoka Mount Elgon. So niona Wetangula anabebwa hivyo. Vita yangu na Wetangula na Mudavadi is not personal. Tunasema bana, wacha tupange siasa zetu, na nyinyi mmekuwa ni kama mmeweka jam kidogo, na kama watakuja watuunge sisi tu, maana pia hii vuguvugu sio mchezo.
Ni vya kisiasa.
Maana Mluya ataenda kwa meza direct 2027. Mluya ataenda kwa meza.
Gavana, fununu ni kwamba umeunda Tawe Movement ili usimpe nafasi Wetangula na Mudavadi kusikia kisiasa katika eneo hili la magharibi.
Yeah.
Ndio mpango wako kwamba waue kabisa kisiasa.
Hata mimi sikuunda tawe.
Naam.
Wakati naenda kwa mkutano kwa mfano, unaambia watu Kibaluya, mnakaa vizuri, wanasema tawe.
Tawe ni kusema hapana.
Watu la, hapana. Watoto wetu wako na kazi, tawe. Mko na maji, tawe. Saboti tangu tupate uhuru, mko na barabara hata 1/4 ya lami, wanasema tawe. Tawe ilitoka kwa watu. Na tawe iko ndani ya roho za watu. Na tawe inaenda kubadilisha siasa ya Waluya. That is what about me. Hata mimi ukinitoa saa hii, hii tawe is uncontrollable.
Tawe itaendelea.
Mali imefikia, anybody atapick tawe, bora tu akuwe mjasiri na ataendelea. Na mimi nimesema mimi kazi yangu ni kupanda mbegu kwa roho za watu. Na nimepanda, imeanza kugerminate. So mula anafuata fuata mimi, they're just wasting their time. Actually kinigonga leo anigonge, maana mimi bila sema anaweza kunigonga. Watu wanaambia useme namna hii. Mimi I'm a realist. I've been in government and I know how government works.
Na huogopi?
Watu wakiona wanafanya hivi, wanaenda wanakaa chini. Wanaume tu wazima wameenda shule, wanasema huyu jamaa tumfanye nini? Hatuwezi kumtafutia kitu. Na mimi ninajua mbwa akinishika, mimi nitarudi nitakuwa nimekuwa mtu fyongo kabisa, nitakuwa unajua hata kudunga dunga vitu atakufanya mambo. Utakuja hapo unaongea mambo hata watu washangae jamaa alienda kufanya nini. Maana serikali iko na njia ya kukuvuruga. Mimi siogopi kukamatwa, naogopa vile naenda kufanyiwa huko. Mbona mwanaume anaogopa kushikwa namna gani? Maana ukienda kule kwa jela utapata tumbili huko.
Lakini gavana, unazungumza maneno makali sana, labda jamii yako inatazama, familia, watoto wako, huogopi unazungumza kwamba huenda kikakutokezea hicho kikakufika unachokizungumza?
Unajua ile mambo anaongea is not si ati mambo ambayo haina sababu. Iko na sababu bwana. Hata wakati Wetangula alikuja Matanga, mimi kukorofishana Wetangula mara ya kwanza ilikuwa kwa Matanga. Mimi naenda nikapata vijana wako pale, wenyewe wamepeleka vijana wako pale. Wakati fujo ilianza bana, askari wote walimzingira Wetangula. Na askari wote wakanilenga, walipiga tear gas kwa miguu zangu hivi. Nilitoka pale mimi sikuwa napumua. Kwani mimi pia sio Mkenya? Ama mimi sistahili kulindwa na askari?
Kulindwa
Na niliwajua nikawaita bana, nini kilifanyika pale? Kila mtu anaruka, kila mtu anaruka. Wanasema ni county commissioner alisema upigwe. Yeah? Mbona wale kama walikuwa wanatetea maofisa wote, government, senior government officials, mbona askari wengine wasigawane washike wachunge Wetangula kule na wengine pia wachunge mimi?
wakuchunge.
Wanatetea yule wananipiga mimi. Ndio mimi nasema iko kitu ambayo jamaa wameanza kunipangia njama ambayo sio nzuri.
Gavana, naona kuna tatizo kwa labda mwisho tutapata suluhu kati yako na viongozi wenzako wa Waluya, manake tumesikia kwa muda mrefu kwamba kuna kitu kimombo kinaitwa umoja wa Waluya usiopatikana. Tunavyozungumza, kabla nitoke hapo kwa umoja wa Waluya.
Kabla utoke huko, maana hilo swali lako sijalijibu vizuri.
Naam.
Matatizo ya viongozi ambao wanatembea na matatizo na wao ni ipi?
Naam.
Maana wewe kama ni MCA, katiba imekupatia majukumu zako. Wewe kama ni MP umepewa majukumu yako. Wewe kama ni senator uko na majukumu yako. Yeah? Ni mahali gani kunasemekana kwamba anatembea amecross barabara ya mtu mwingine? Wakisema anatembea afanye na wengine. Ni jambo kama gani hili ambao umeniambia tufanye pamoja nikakosa? Ni lipi? Jambo gani hili? Maana waniambia sema ufanye kazi na wenzako. Kazi gani hii ambayo unataka labda tufanye harambee? Ni gani hii?
Kuja mshikane.
Ama kama ni yao gani wanataka niwasaidie na nimekataa? Hii maana mimi yangu sijaomba msaada. Aje tuseme tu ukweli, maana yangu mimi naiweza. Mimi nilikuwa naendesha counties 14 ya Rift Valley, region ngumu moja among the smallest 2000 square kilometers.
Na sasa uko na kaunti moja.
Mimi sihitaji msaada wa mtu, lakini kama wanataka niwasaidie, hawajaniambia kwamba natembea tusaidie hapa nikakataa.
Naam.
Waniambie tu hapa bana, Tusaidie. Mimi niko ready. Mimi nakuwa hapa Monday to Monday.
Haya.
Akuje tu.
Haya, hapo hapo tu jamani, gavana anaomba mje mzungumze, mfanye kazi pamoja. Ndio wito wake kupitia mduara. Rais William Ruto, wengi wanasema kwamba mko kweli katika njia panda, manake akizungumza kitu kama akija kupendeza utamjibu, awe yupo awe hayupo, si SHA, si vitambulisho, si nini. Kuna lolote zuri Rais William Ruto amefanya unaweza msifia kwenye runinga?
Hakuna siku mimi nimemjibu ama tumejibishana na rais.
Naam.
Ni wapi? Hata ile majina amebandikwa bandikwa, mmesikia mimi nikimuita haya majina?
Naam.
Mimi ni mtu ambaye anaongea mambo ya facts peke yake. Nikiongea mambo ya SHA kwa mfano ni kwa sababu afya imegatuliwa na mimi najua matatizo ya SHA. Yeah? Mtu anakuja amekuwa registered kwa SHA. Si ndio? Anataka kutibiwa kwa hospitali yetu. Mnapigia SHA simu, wanaangalia kwa system, wanasema yenyewe ni ukweli amekuwa registered. Anaweza kutibiwa na shilingi 20,000. Mnamtibu na shilingi 20,000. Wakati mnaenda kuitisha refund kutoka kwa SHA, mnaambiwa hakuna pesa. Huyu mtu ametoka akienda kwamba SHA inafanya, mimi nimebaki najua SHA haifanyi. Alafu watu wanataka mimi nifanye nini? Ninyamaze. Nikisema CBC haifanyi kazi, sio kwa sababu kwa rais amesema CBC haifanyi kazi. Mimi nakaa hapa naona watoto wanaenda kwa shule kwenda kucheza. JSS miaka miwili imekuwa wastage. Hakuna kitu. Grade 10 ndio hii inakuja, watoto wanataka kuchagua ma subjects, ama anaenda kupiga gitaa huko, ama anaenda kufanya sayansi, ama anaenda kufanya nini. Mtoto wa miaka 14. Nao mtoto amekuja na CBC anapata mwalimu wa 844. Hakuna mahali rais amesema jamii. Nimeobserve na nikasema hii kitu hiyo sio nzuri. Ile mambo ya vitambulisho, of course, mimi nimekuwa katika security sector na najua hata wale ambao kule ndani, hata National Intelligence Service wanajua kwamba Natembeya anasema ni ya ukweli.
Kwa hivyo ni lipi zuri moja ambalo rais amefanya unaweza litaja umsifie leo?
Like,
Moja tu.
unajua mimi niko kwa Azimio na kati ya majukumu ambayo katiba inanipa sio kumsifu rais.
Kumaanisha hakuna kwa mtazamo wako.
Sio kumsifu rais.
Naam.
Na unajua kwa serikali hata hii yangu nikifanya mambo mazuri it's expected. Ndio nilichaguliwa kufanya hayo mambo mazuri, sio lazima niambiwe na nini, hata sio lazima nisifiwe, maana ni it's expected. Nisipofanya mambo ambayo nimechaguliwa kuyafanya, sasa nakosolewa. Na siwezi kusema kwamba
Naona hapo gavana umenihepa kabisa, lakini si neno.
na siwezi kusema kwamba
Umekataa kumsifu Rais William Ruto hata kwa moja tu angalau.
na hiyo mambo ya kwaya hiyo ndio hatutaki, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunasifu rais. Mzee Moi alikuwa mtu mzuri bwana, akiingia kwa serikali he was very good. Hata alikuwa anafanya mambo ya soil erosion na watu, kama gari imekwama wewe nakuja mnasukuma pamoja. Tukaanza kumsifu Moi. Nini ilifanyika? Mpaka ukuta ikaanza kuwa na masikio.
Gavana, naambua tuko na dakika 5 tumalizie. Kwa hivyo nitakuuliza hili swali kuhusiana na nafasi ulio, manake pia wengi watauliza unacheza upinzani kama unavyosema uko upinzanini, ijapo wale ambao wanajitangaza wazi akina Kalonzo na kadhalika, hatuja kuona ukijiunga nao, unachezea huku, si neno.
Iko na sababu.
Pesa iko na sababu.
Hao wote nani amechaguliwa kwa hiyo group yote?
Naam.
Nani amechaguliwa na watu kwa sasa?
Wamejikusanya tu wengine, lakini hawajachaguliwa au kuingia debeni wakachaguliwa.
Yule mwenye amechaguliwa na watu akuwe MC ama governor ni mimi kwa hiyo group yote. Kwa hivyo niko pia na responsibility kwa watu ambao walinichagua.
Naam. Aha.
Siwezi kufocus sana sana kwa siasa, unaniona Athi River, unaniona wapi, na watu wakazi wa Trans Nzoia wamefanya nini? Wamenichagua.
Wamekuchagua.
Hata saa hizi naitwa kule kwenda kule Samburu, naitwa kule Mombasa, kule leta tawe, leta tawe.
Ukapiga siasa.
Lakini hao jamani kisema naenda tu Mombasa leo kufanya tawe. Sasa basi fedha za kaunti mnaona amezipeleka wapi?
Mombasa.
Mimi hata nikinunua shati, wanasema Natembeya wakati alikuwa RC kukuwa na shati. Mbona saa hizi ako na shati?
Hata sasa umedunga tai nzuri sana gavana.
Yeah. Yeah.
Wacha wasikuangalie vizuri wakasema mengi. Tuendelee na mdahalo wetu. Pesa za ustawi wa maeneo bunge CDF. Raila Amolo Odinga aliangusha la kuangusha wakati wa mazishi ya mlinzi wake, mwenda zake roho, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema peponi, kwamba pesa ziregeshwe kwa magavana. Juzi kumekuwa na mdahalo bungeni wa siku mbili, wabunge wanasema hawataki na pesa zao, ijapo mwaka jana mahakama ilikuwa imesema si halali CDF. Wewe kama gavana uletewe pesa za wabunge wako watano katika kaunti yako wasipatiwe tena za ustawi wa maeneo bunge, uko sawa?
Raila aliongea kama viongozi 100 na pia ikanirudishia faith kwamba yule Raila ambaye tunamjua kumbe yupo.
Naam.
Na mimi hamtasikia nikipiga Raila tena kabisa.
Naam.
Ameongea na mimi najua kumbe it means well for us. Wajumbe wamechukua majukumu ambayo ni ya kaunti. Wanajenga masoko, wanajenga mahospitali, wanajenga barabara. Sasa tuko na vita na wajumbe kwa sababu ya pesa ya Road Maintenance Levy Fund. Ambaye anataka kuja kujenga mabarabara, wanataka ingizwe kwa KeRRA alafu aende wa manage huko. Na Raila amesema ni majukumu ya county government.
Ni ya kaunti.
Na CDF Iliamuliwa na mahakama kwamba ni kinyume cha sheria. Maana ukiangalia vile majukumu ya serikali yamegawanywa, kuna mikono mitatu, three arms of government. Ile ya legislature kazi yake ni representation, oversight na nini?
Representation, oversight na legislation, yes, utungaji wa sheria.
Oversight na legislation. Si ndio? Hii oversight hii wana oversight serikali, wanapatia serikali budget, alafu wanaangalia vile inatumika. Sasa mjumbe au kwa CDF pia amekuja mahali ya executive ya kutekeleza. Serikali, mahakama ikakataa. Wakajitoa kama mapatron, lakini wako hapa nyuma ndio wanafanya kila kitu. Sasa mjumbe akichukua pesa aenda haribu, atakana kujenga shule na asijenge, nani atamu oversight?
Nani atamuuliza?
You know, just basic common sense.
Haya. Huoni kama wabunge wako watakuchukia kwa kauli hizi kwamba unataka pesa wanazotumia kwa ustawi upewe wewe pia?
Tufuate tu sheria vile inatakana. Maana majukumu yote serikali katiba iligatua, yamegatuliwa.
Haya. Haya, naomba tumalize kabisa. Tuko na msemo wa siku, lakini kabla hapo una mpango gani mwaka 2027? Nasikia utakuwa naibu wa Fred Matiang'i, ni kweli? Debeni.
Hata tujafika hapo.
Hamjafika.
Hiyo ni mijadala ambayo iko kule kwenye mitandaoni. But in politics everything is possible, by the way. Yeah, rafiki wako wa leo kesho atakuwa adui wako. Ama adui wako wa leo kesho atakuwa rafiki yako, si ndio? Inategemea na vile mambo yako. Lakini kwangu mimi najua kwamba vile masuala katika taifa la Kenya yapo sasa sio mazuri. Tunataka kupiga hatua bautani kabisa, total change. Na kama kuna wale ambao wanasema Kenya inataka kubadilika na tuweke mawazo pamoja, hata kama Rais Ruto atajua maneno ya kubadilisha mawazo, basi sisi tutasukuma serikali.
Amejibu hajajibu, shauri yako kama hujamuelewa. Jamani, asante sana gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, tumekuwa naye hapa akizungumza mengi kuhusiana na kinachoendelea katika kaunti hii, lakini zaidi msimamo wake amesema kwamba mimi sikuchaguliwa kutoa sifa na kuimba praise and worship, nitapinga. Kuna msemo kawaida watu tunamaliza na msemo wa siku. Msemo wetu leo unasema heshima ikivunjika ni yai limeanguka. Unaona huu msemo unamaanisha nini gavana?
Ni kwamba kama heshima imevunjika haiwezi kurekebisha.
Ulipata alama ngapi kwenye Kiswahili?
Imeenda imeenda, mimi nilipata A.
Ushike mkono.
Asante sana.
Heshima ikivunjika ni yai limeanguka, huwezi kuliokota tena, ulitumie lishakwenda hilo. Asante sana mtazamaji kwa kutazama. Tutaendelea pale mtandaoni kujibu jumbe zako na kuzisoma. Mimi naitwa Lofty Matambo kutoka kaunti nambari 26. Tunasema alamsiki na kikosi kizima kikiongozwa na mtayarishi hapa Jackie Alosi na wapiga picha George Kieru na Macharia Mbugu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kutazama. Asante gavana.
Na mimi naitwa Komando.
Komando.